Naam, nikitumai uko salama mahali ulipo, karibu kwenye taarifa zetu za awamu hivi sasa. Langu jina ni Edith Kuri. Iran imefyatua risasi kwa meli tatu zilizokuwa zikijaribu kuvuka kupitia mlango bahari wa Hormuz. Hali hii imejiri wakati Iran ikiendelea kuweka vikwazo katika njia iliyo muhimu. Mamia ya meli za mafuta pamoja na meli zingine na zaidi ya mabaharia 20,000 wamekwama ndani ya maeneo ya Ghuba tangu vita vilipoanza tarehe 28 mwezi wa Februari. Meli mbili, moja inayomilikiwa na Ugiriki na nyingine inayomilikiwa na kampuni iliyoko UAE, ndizo zimeshambuliwa na jeshi la Iran. Hakuna ripoti za majeruhi wala uharibifu mkubwa kwenye matukio yote. Na kwenye taarifa ya Iran, wanasema kuwa wamezuia meli mbili zilizokuwa zikijaribu kuvuka mlango wa Hormuz. Rais wa Marekani Donald Trump anatangaza kuongeza muda wa kusitisha vita, na hii ni saa chache kabla ya makubaliano ya wiki 2 ya kusitisha vita kati ya Marekani na Iran kuisha. Donald Trump, rais wa Marekani, anasema usitaji vita utaendelea hadi uongozi wa Iran utakapowasilisha pendekezo la pamoja ili kukomesha hali hiyo. Naam, na kwenye habari nyingine ni kwamba afisa wa polisi anaonekana akiwa amelewa na anaomba hongo kutoka kwa mwananchi wa kawaida. Hebu tuweze kuangalia video hii.
Huyu mjinga, huyu ni askari, huyu mjinga huyu. Anafuata gari, simama hapa. Ati anafuata gari ako na interest. Uko na interest gani? Ha, ati traffic police officer, uko na interest gani? Ati gari imefuata, umetoka post yako unazunguka hapo unataka hongo. Mjinga wewe, unafuata unataka nani akupea hongo? Ha? Huyu askari huyu, angalia hapa kamera huyu. Anataka hongo, ametoka kwa post yake Ngong Road. Sasa mimi driver wangu atakupea hongo? Gari yangu nikupea hongo wewe? Mjinga wewe. Kwenda huko. Ah. Ukitaka pesa unaomba vizuri, unasema madola nipe kitu. Unaona? Eh? Huyu ni mwingine, huyu ni mlevi, huyu ni mlevi ako kazi akilewa, wewe umelewa. Unaona macho yako? Mlevi mwingine anasimamisha gari. Enda post yako bana, toa ujinga hapa. Mjinga wewe.